Hello punks, this is Kuseko again. We're just continuing with the physics questions. Tuko kwenye part ya sound waves, by the way, tuko kwenye part ya beats. Beats, pipes na string. So tunaanza na maswali ya beats ambayo tunaanza swali la 120. By the way, tunasema kwamba the beat frequency of the note of the two notes nearly equal frequencies ambao ni ngapi? Ni sita biti kwa frequency mbili ambazo bado hujizijui ni sita. Alafu anakuambia kwamba if one is loaded with wax, kama frequency mojawapo ilikuwa loaded na wax, ilipakwa wax, maanake imewekwa nzito. Sasa angalia hapo maswali ya beat, wakupatia kwamba zilikuwa frequency mbili alafu moja ikapakwa wax, maanake imeongezewa mass. Ikiongezewa mass ni mass, unajua ni inversely proportional na frequency. By the way, you learned about the frequency to be 1 over 2L, then square root of tension over mu. This is mass per unit length. So this length is come here to the tension. Kwa manake frequency is always inversely proportional to the square root of the mass. Kwa maana yake kama utaongeza mass, maana yake the frequency pia itapungua. Kwa maana yake kama zilikuwa ni mbili zina produce beats au vipi? Alafu moja ikaongezea uzito, maana yake imepunguziwa frequency. Sawa bana? That is what is happening. Kwa maana yake angalia hapa sasa. Kwa kama moja iliwekewa wax, alafu nakwambia the beat frequency ikawa nne. Beat frequency ikawa nne. Kwa what is the frequency of the other note? Of the other note already if ile iliyowekewa uzito au kama frequency of one note ni 250. Kwa hapa tuna frequency mbili. Frequency fulani ambayo hatuijui na frequency nyingine ni 250. Kwa hiyo mara ya kwanza frequency let's say ni F1 kutoa 250, beat iliyokuwepo ni sita. Alafu frequency labda tuseme ni 250 ndio iliyokuwa kubwa, maana yake itakuwa ni 250 tutoe F1 ndio itakuwa sawa na sita. Alafu kesi ya pili wakiwa wameshawekea wax, sasa wakiwa wameshawekea ma wax frequency moja ambapo either ambapo wanasema what is the frequency of the other note loaded, maana yake frequency hii F1 ndio iliwekewa wax hapo. Baada ya kuwa imewekewa wax frequency 1, maana yake ilipungua frequency. Maana yake kama ni hii kesi itakuwa ni sawa na F1 kutoa 250, maana yake itakuwa ni sawasawa na sasa hivi wakiwekea wax itakuwa sawasawa na nne. Alafu hii maana yake kama ni hii kesi, maana yake ni 250 kutoa hii, maana yake itasema kwa sababu talk about the beat ni difference in frequencies. Kwa hiyo inaweza ikawa ni huyu ndio mkubwa au 250 ndio mkubwa, kwa sababu hatujui, ndio maana naweka equation zote mbili. Kwa maana yake kama 250 ndio alikuwa mkubwa, maana yake itakuwa ni 250 kutoa F1 ndio sasa na nne. Sasa unatakiwa uulizwe kama maana yake huyu ndo aliwekewa wax, kesi ya juu maana kama aliwekewa wax maana yake alipungua. Maanake kama alipungua, hii inamaanishaje? Inamaanisha huyu akipungua beat sasa hivi beat mara ya kwanza, maanake kama huyu ndo alikuwa mkubwa kutoa 250, maanake ilikuwa sita. Maana kama atapungua, maanake beat frequency inatakiwa ipungue. Kwa hapo kweli imepungua kwa sababu imewekewa wax F1, maanake imepunguzwa frequency, yani imeongezwa uzito, kwa hiyo inatakiwa ipungue. Kwa hiyo hii question ya kwanza iko sawa ni tofauti. Kwa mfano hapa, manake kama atakayesema ni 250 kutoa huyu hapa sawa sawa na sita ni sawa, lakini kama huyu tutamwekea wax na huyu ndo anayetolewa, manake anapungua. Hii inatakiwa iongezeke, manake haitakiwi iwe nne, inatakiwa iwe kubwa zaidi ya sita. Kwa hiyo hii question itakuwa sio sawa sawa. Kwa maana yake unachukua hii, lazima uziandike zote nne haya maswali, alafu ukishamaliza unasema hii question ndio itakuwa correct. Kwa hiyo anakuuliza if the frequency of one note is 250, useme what is the frequency of the other one, manake F1. Kwa unachukua hapa equation ya kwanza unasema F1 kumbe itakuwa ni sawa sawa na nani hapa 250 na jumlisha sita, kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na 256. Kumbe F1 mwanzo alikuwa ni 256 mwanzo. You get that? Kwa sababu hapa haujui hii F1 baada ya kuwa loaded ilipungua kiasi gani. By the way, hiyo unaweza pia ukaitafuta. Au hii F1 hapa, F1 dash ni tofauti na hii au kwa sababu hii imekuwa loaded na wax. That's cool. Haya, hebu twende hapa tuangalie tena hili swali eh.
Maswali ya hivi hivi nimeweka hapa makusudi. So there is a problem with these questions. Two turning forks are sounded. Ngoja nifute hapa juu ili tupate nafasi ya kufanyia. Where is ufutio? Where is ufutio? Okay, it's here. God damn it. So tunasema kwamba two turning fork, una turning fork mbili hapa. Turning fork mbili, two turning forks are sounded together and their beat frequency ni nne. Kwa hiyo na turning fork hizo mbili na zimelia kwa pamoja, lakini beat frequency maana yake ni sawa na nne. One of the turning fork has the frequency ya ngapi? 320. Kwa hiyo kuna turning fork ambayo ni 320 na nyingine ambayo hatuijui. Beat frequency baada ya kuwa sounded ilikuwa ni nne. Yeah. When the other turning fork is loaded with the plasticine, the beat frequency becomes sita. Kwa mmoja akawekewa plasticine, aidha huyu au huyu, maana yake imeongezewa mass. Aliongezewa mass, maana yake atapungua. Sasa inabidi tumdetermine ni upi. What is the frequency of the other turning fork before loaded with the plasticine? Maana yake huyu mwingine tofauti na 320 ndiye aliwekewa plasticine, na tunaulizwa kabla ya kuwekewa plasticine alikuwa ni ngapi frequency yake? Ehe, kwa maana yake tunasema kwamba inabidi tutafute kwenye hii kesi ya kwanza. Maana yake kama huyu F1 alikuwa mkubwa kutoa 320, maana yake hii ndio itakuwa sawa na nne au beat frequency ametuambia imekuwa ngapi? Sita, baada ya kuwa amewekewa plasticine. When other turning fork is loaded with the plasticine, maana yake kwenye hii kesi ya pili ni kwamba ni 320, shwa 320 na toa F1, maana yake sawa sawa na sita, au F1 ndio nitoe 320 itakuwa sawa na sita. Sasa naanza kureason, je, equation ipi itakuwa ni sawa? Kwa sababu kama atakuwa F1 ndio amewekewa plasticine, maana yake imeongezea uzito, maana yake frequency yake itakuwa imepungua, na kama frequency yake imepungua, manake tunategemea kulingana na equation beat frequency itakuwa determined. Kwa hiyo tunaangalia hii equation ya kwanza. Haya, kwamba 320 mkubwa kuliko F1. Ehe, manake ukitoa utapata nne. Sawa, hem tuangalie huku, manake huyu 320 tukitoa F1 na huyu F1 ujue ndio ameongezea uzito, manake frequency yake imepungua. Huyu anatakiwa kuongezeka. Safi kabisa, ameongezeka kwa sababu huyu atakuwa mdogo. Kwa hiyo hii difference manake itakuwa ni kubwa. Umeona, manake kama alikuwa 320, huyu ni frequency hapa au? Manake ukimwongezea uzito manake frequency yake inapungua zaidi. Manake hii difference ya kutoka hapo kuja hapa inatakiwa iwe kubwa. Kwa hiyo hii equation itakuwa correct, safi. Lakini tuiangalie hii equation au hii manake ni F1 minus 320 na huyu ndo tumemwekea huyu manake itakuwa sasa na nne. Hapo mwanzo huwezi kujua, ila hapa finally huyu ndo tumemwekea uzito. Kama tumemwekea uzito manake tumempunguza frequency. Kwa kama tunampunguza frequency manake hii difference inatakiwa izidi kuwa ndogo, kwa sababu mwanzo ni nne. Huyu yuko constant vile vile 320, huyu yuko juu yake, na ndio maana ukichukua huyu kutoa huyu upate nne. Ila manake kama huyu anayemtoa mwenzake atakuwa ni anapungua, manake hii difference inazidi kuwa ndogo. Asa haiwezi kawa sita, manake sita ni mkubwa kuliko nne, kuliko ya mwanzo. Kwa manake hii equation is incorrect. So manake mwanzo unakurudi pale mwanzo kwenye maanake equation ambayo ni correct ni hii. Kwa kesi ya kwanza maanake F1 kabla haijawa loaded, maanake F1 ilikuwa ni sawa sawa na sasa unaitafuta, maanake hii nne inakuja inatolewa huku, kwa F1 itakuwa ni 316. Kwa kumbe F1 kwa kesi ya swali letu kwa 316. Huyu atakuja kutolea hapo. Safi. Mhm. Haya, tuhamie swali la 122 pale. Let me shift my camera. Haya, tuendelee hapo. Manake umeambiwa kwamba bana a note produces a 4 bits. Kwamba bana una note ambayo ina produce 4 beats per second kwa kila sekunde, manake that is the frequency ya 4 hertz per second, manake that is the hertz, manake beat frequency ni sawa sawa na 4 hertz. Lakini kwa nini with the turning focal of frequency ya ngapi? Ya 200 512. Na 6 bits ina produce tena 6 bit per second with the turning focal ya 514. Kwa maana yake hii a note ambayo hatujui, maanake a note F1 let's say, alafu utoe ngapi? Ametuambia 512, mia tano 12 ndio zita produce 4, alafu zita produce 6 beats per second, ikiwa kama maana yake itakuwa ni 6 hertz, maana yake beat frequency itakuwa ni sawa na sita kama F1 utatoa mia ngapi? 514. Sasa hapa tumechukua F1 kwamba ndio mkubwa kutoa 514. Hapo ehe, kama maana yake hii inaenda inaongezeka, maana yake probably tukisema beat frequency isiwe F1 kutoa hii, maana yake ziwe hizi ndio kutoa F1, maana yake itakuwa ni 512 kutoa F1 sawa sawa na 4, alafu 514 kutoa F1 ni sawa sawa na sita. Sasa unaangalia correctness kwamba bana, hipi ni hipi, kwa sababu hapa beat frequency kama inaongezeka, alafu huyu ndo anamtoa au manake huyu ameongezeka yeye. Kama anayetolewa ameongezeka, manake difference tunategemea iwe ndogo zaidi, kwa sababu ni huyu toa huyu. Sasa huyu amemsogelea huyu, you see, maana kama ameongezeka, what happens, tunatakiwa awe mkubwa zaidi. Kwa manake the correct formula here ni hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu 512 kutoa F1 ambayo ni unknown frequency mwanzo ni nne na ukichukua 514 maanake hii tayari imeshaongezeka. Ukitoa F1 huku pia inatakiwa difference iongezeke, kwa sababu huyu ndo anamtoa huyu. Ila kwa mfano kwa kesi hapa, manake nikiwa na 500 F1 ndo nimtoe 512, manake nikapata ni nne, manake nikitoa 514 kwa sababu imeongezeka zaidi kutoka kwenye F1, manake inatakiwa difference hii ishuke chini ya nne. Kwa manake this is wrong. Kwa wewe unachukua this one. Kwa F1 unaweza ukamtafuta hapo ukasema F1 itakuwa ni sawa sawa na huyu anakuja huku au akija huku manake atatolewa pale kwenye 512, utapata F1 ni sawa sawa na 508 hertz. Safi kabisa, au hivyo ndio tunavyotafuta hayo maswali. So unatengeneza equation zako pale kutafuta possibilities kwamba is this good, is this right or not right. Okay, so tuangalie hii hapa swali la 123 nasema kwamba two similar sonometer wires of the same material produces the two beats per second. The length of one ni 50. Kwa tumepewa length ya tumeambiwa una sonometer wire, sonometer by the way, sonometer na nyaya mbili ambayo length ya kwanza ni sawa sawa na 50 na ametuambia kwamba length ya pili